Hadithi ya tatu, an Abi Dharr al-Ghifari Jundub ibn Junada radiyallahu anhu, amefariki mwaka 32 Hijria, yeye na Abdullah ibn Mas'ud, labda watakuwa wamezidiana miezi. Abu Dharr al-Ghifari anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah. Sikilizeni vizuri vizuri sana. Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila panapopambazuka mmoja wenu nyinyi Waislamu, kila mfupa wake mmoja unatoa sadaka, kila mfupa wake mmoja unatoa sadaka. Na mwanadamu ana mifupa 360 kama ilivyo katika Sahihi Muslim. Katika Sahihi Muslim mwanadamu ana mifupa 360. Haya ameyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hajaenda Washington, hajaenda Oxford, hajaenda UDSM, hajaenda Urusi, hajaenda wapi, ni Rasulullah. Ndio maana Qur'ani ikasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sababu ya kukutuma we Muhammad upate kuwa rehma kwa walimwengu. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anasema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila mmoja wenu nyinyi wana Waislamu anapambazukiwa kila asubuhi mfupa wake mmoja unatoa sadaka katika mifupa 360. Mtume akaanza kufafanua hii mifupa 360 inatoa sadaka vipi? Mtume akasema fakullu tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah unalipwa thawabu za kutoa sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, ukisema alhamdulillah, kila unaposema alhamdulillah unalipwa thawabu za kutoa sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na unaposema la ilaha illa Allah unapata thawabu za kutoa sadaka. Wa kullu takbiratin sadaqa, na ukisema Allahu akbar, Allahu akbar unapata thawabu za kutoa sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha jambo jema ambalo Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wameliamrisha na wanaliridhia, unapata sadaqa, thawabu za kutoa sadaqa. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na kukataza jambo baya ambalo halikubaliki, Mwenyezi Mungu na mtume wake wamelikataza, ni sadaqa. Sasa inawezekana haya yote yakawa mazito. Mtume anasema wayujzi'u min dhalika, haya yote pengo lake linazibwa na nini? Rakaatani, ni mtu kusali rakaa mbili, yarkauhuma min ad-duha, atakazoziswali wakati wa duha. Ukiswali rakaa mbili za duha umeziba mapengo. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya ibada sala za sunna ambazo zimepotea kwetu umma wa Kiislamu, Allahumma watu wachache sana awabin, ni salatu duha. Salatu duha ina fadhila kubwa sana. Salatu duha ina thawabu nyingi kubwa sana. Salatu duha ina siri ya kiimani. La ya'rifu sirra salatu duha illa man wadhaba alaiha, huwezi kujua siri ya sala ya salatu duha isipokuwa kama mtu unaendelea nayo. Ni sala ya ajabu sana, na kama utafululiza kwa muda wa wiki moja unaiswali kwa ajili ya kumtaka Allah radhi zake, basi mwenyewe kiimani utakuwa unajihisi, kwa sababu unaiswali. Wakati mwingine unaswali pahala ambapo hawakuoni. Chukua mfano wa kina mama, yupo chumbani, ama mwanamume upo chumbani, inawezekana familia yako wapo huku wanafanya hivyo, wenzako huku, lakini umekaa pahala pa faragha unaswali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu hakuachi, anajua huyu ni katika watu waja wangu, si wa kawaida. Ndio maana Mtume akasema salatu duha salatul awabin, sala ya duha ni sala ya wale ambao wanaopenda kurejea katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usalli rak'ataini sunnata duha lillahi ta'ala. Allahu akbar. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Tumeelewana ndugu zangu? Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza. Raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Hata zile ambazo tayari nimezitaja zile Sunna kule. Raka ya kwanza alhamdu na sura yoyote, raka ya pili alhamdu na sura yoyote. Rawahu Muslim fi kitabi zaka, babu bayanu anna isma sadaqa yaqau ala kulli naw'in min alma'ruf, hadithi ya 720 katika Sahih Muslim. Hapa tunapata fundisho kwamba salatu duha, ndugu zangu, ina fadhila kubwa sana. Mtume anasema salatu duha hina tarmadu alfisal, sala ya duha fadhila zake ni pale ndama wangamia wanapoumia ama wanapoungua. Joto la Arabuni tofauti na joto lenu hili. Hili joto letu limekwenda sana, likifika 33, 35 Dar es Salaam kila mtu, na wengine inafikia pahala wanapata na maradhi, Allah atuhifadhi. Lakini nchi za Kiarabu inakwenda mpaka 45, 49. Hebu fikiria sisi tunalalamika joto hili. Tunalalamika joto hili. Saa 10 wakati wa salatu al-asr Maka leo ilikuwa 37. 37 Maka. Sasa ile 37 ya leo Maka ukiileta hapa si hatari? Ambulance zitakuwa nyingi sana barabarani. Sawa. Sasa wale joto lao halitoi maji, sisi joto letu linatoa maji. Na ndio sasa salatu duha inaanza wakati gani? Salatu duha baada tului shams bi rubu saa. Salatu duha muda wake unaanza baada ya jua kuchomoza kwa robo saa. Watu wa fiqh hasa katika vitabu vya Kishafi rahimahumullah wanasema hatta tatlua shamsu qadru rumh, mpaka jua litakapokuwa limechomoza likawa urefu sawasawa na mti ule wa mkuki, kwamba pale sasa ndio unaweza ukaanza kuisali salatu duha. Kwa hiyo inakwenda ile salatu duha muda wake wa mwisho mpaka kabla ya salatu adhuhur kwa robo saa, takriban kama kwenye saa 5 na dakika 55 au saa 5 na dakika 50, muda wa duha unakuwa umekwisha. Kwa hiyo muda wa salatu duha, sala hii ya sunna ipo duniani mpaka kiyama itakapokuwa imesimama. Hiyo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, moja katika sala za sunna ambazo tumezipoteza sana. Na kuombeni sana Waislamu wenzangu, na kuombeni na kubembelezeni na kunasihini na kushawishini na kuhamasisheni sala ya duha kwa kina mama. Hii ni sala muhimu sana. Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anhu, zawjat Rasulillah, mkewe Mtume na mtoto Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anha, radhiyallahu anhu. Mama Aisha amefariki mwaka wa 59, na aliyekuwa imam katika salatu janaza yake alikuwa ni Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi radhiyallahu anhu, sahaba ambaye anayeongoza kwa masahaba wote wa Mtume, anachukua division 1.7, amehifadhi hadithi mpaka Abu Huraira anafariki, amekufa ana hadithi 5375 kichwani. Kichwa hicho. Mimi na wewe tu tukiwa tuna babu ama al-usulu thalatha, tabu mtaani, kiki kubwa. Ukiona Hidayatul Atfal kiki kubwa. Sasa angalia kichwa hicho, hadithi 5375 radhiyallahu anhu. Abu Huraira tumezoea kumwita, lakini jina lake hasa ni nani? Abdurrahman mtoto wa nani? Wa Sakhr, kutoka katika kabila la Daus ambaye asili yake ni Yaman, radhiyallahu anhu. Sasa Mama Aisha radhiyallahu anha, yeye mpaka anafariki anaongoza kwa wanawake wote wa masahaba wote wote wote. Mama Aisha katika wale masahaba sita waliohifadhi hadithi nyingi, mwanamke ni mmoja. Mpaka Mama Aisha radhiyallahu anha anafariki kichwani, ndani ya jeneza anaingizwa mama yetu, ana hadithi 2210 radhiyallahu anhu. Mtoto wa kike huyo, nani anamfikia leo? Lakini wala watu wa kawaida sana, mimi na wewe tabu. Haya, kwa hiyo Mama Aisha radhiyallahu anha katika salatu duha Ilipokuwa ikifika muda wa duha, anamwambia binti yake, ambia fanya moja mbili tatu, wakija watu waambie mimi nipo na sali. Hakuacha kusali salatu duha mpaka anafariki radhiyallahu anha. Sasa hii hadithi ya salatu duha nimerejea maneno ya Sheikh Ibn Salih. Qala Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen Al-Qasimi As-Saudi rahimahullah wa ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimin. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, as-sulama, neno sulama katika lugha ya Kiarabu, siku ile Mtume amesema yusbihu ala kulli ahadikum, sawa. Anasema as-sulama, neno sulama hiya al-mafasilu, ni maungio sehemu ya mwili wa mwanadamu. Waqila, kauli nyingine Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema al-idhamu ni mifupa, akasema wal maana wahidun la yakhtalif. Ukisema sulama na ukisema al-idham maana hii ni moja. Akasema lianna kulla adhmin mafsulun anil akhar, kila mfupa mmoja unatenganishwa na mfupa mwingine bifasilin, lakini kunakuwa kuna kitenganishi pale katikati. Fa innahu yakhtalifu anhu fi shakli, mfupa huu unatofautiana na mfupa mwingine. Wa fil quwwa, kuna mifupa ipo katika mwili wa mwanadamu inakuwa na nguvu zaidi kuliko mifupa mingine. Akasema wa fi kulli al-umur, mambo yote. Chukua mfano, ukishika hivi, ukishika kitu kwa kuweka namna hii na ukisema kidole kishike ni tofauti, sawa. Sasa akasema wa hadha min tamami qudrati llahi azza wa jalla, hii ni ishara ya kuonyesha ukamilifu wa uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema walaisatil asabi'u kalkaffi, vidole nguvu zake haziwezi zikafanana na kiganja. Akasema fakullu ma fusila an ghairihi min al'idham, kila mfupa umetenganishwa na mfupa mwingine, falahu mizatun khasa, una kazi yake maalum. Walidhalika, kwa sababu hiyo, kana ala kulli sulama sadaqa, ndiyo maana kila mfupa mmoja unakuwa unatoa sadaqa. Maneno haya nimeyatoa katika Sharh al-Arba'in an-Nawawi ukurasa wa 204 hadithi ya 6 katika Arba'in an-Nawawi. Mwandishi ni mshereheshaji wa hadithi hii ni Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Imechapishwa na Darul Istiqama, ni tabaatul ula mwaka 1433 sawa na mwaka 2016 rahimahullah. Muhammad bin Salih Al-Qasimi, wenyewe anasema Wasudi anasema Al-Qasimi, hawezi kusema Al-Qasim, anasema Al-Qasimi kama vile ilivyokuwa Yaman, gal gal gal. Tamam. Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha hiyo hadithi akasema wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam anna sulama, kwamba hakika mifupa katika mwili wa mwanadamu 360 mafsala, ipo mifupa 360. Rawahu Muslim, hadithi ya 1007, ameisimulia Mama Aisha radhiyallahu anha. Maana yake ni kwamba 360 ukifanya mara saba, ina maana kwa wiki, ina maana kwa siku unatoa sadaka, mifupa yako inatoa sadaka 360. Tamam? Unafanya 360 mara saba unapata 2500 na ngapi? Na 20. Angalia sadaka zilivyokuwa kubwa. Maana yake kinyume chake ni nini? Hata ukitumia mifupa yako kwenye hip hop, kwenye bongo flavor, kwenye kiduku, kigoma cha Uruguay, kigoma cha Buza, hata ukatumia katika ngoma ile ya kukwaruzana kwaruzana, sawa, rusha vumbi rusha vumbi, mpe huyo mpe huyo, ukitumia mifupa 360 inaandika dhambi zile zile 360. Maana yake kwa wiki moja hapo hujatukana, hujafanya chochote, unakuwa tayari una dhambi 2525. Ndugu zangu, kuanzia mimi na wewe tujirudi, kwa sababu haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusubiri nayo.